Harmonize amuonya Anjella asivimbe kichwa, na kama tunavyofahamu Anjella kama first lady wa Konde Gang ameweza kufikisha watazamaji milioni 1 kwa siku moja. Tunakumbuka hiyo historia na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakuamini, na kwa sasa hivi Anjella anazidi kutamba na hashtag nobody yake ambayo sasa hivi inazidi kufanya vizuri zaidi. Anjella ameweza kuzungumza mambo mengi sana ikiwemo kueleza ya kwamba kulisaka tobo la kimziki kwa Anjella halijaanza Konde Gang. Haswa amezianza kitambo sana na kukata tamaa haijawahi kuwa sehemu ya maisha yake, lakini sasa akafunguka akasema kabisa ya kwamba baada ya zile moment za Fiesta Super Nyota Dar es Salaam ambavyo ilifanyika viwanja vya Biafra Kinondoni, Anjella akiwa msichana pekee miongoni mwa washindi walioshikilia top 3 waliofanikiwa kushinda shindano hilo, mmoja akiwa ni Odogong TZ wa Too Much Money. Na pia akaendelea kusema kabisa kwamba amewahi kushiriki Fiesta Super Nyota, sikumbuki wala hakumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini anahisi ni kati ya 2017 mpaka 2019 ambayo ilifanyika Kinondoni Biafra. Akasema kabisa kwamba alishiriki msichana peke yake na aliibuka mshindi wa tatu, na kiukweli alistahili kuwa watatu. Ndivyo ambavyo yeye mwenyewe aliona na ndivyo ambavyo amezungumza Anjella kabisa ya kwamba alikuwa mshindi wa tatu Super Nyota katika moja kati ya Fiesta Super Nyota, ambapo basi alikuwa na washiriki wengine, lakini alikuwa mshiriki wa kipekee sana wa kike na akaweza kuingia kwenye top 3 ya washindi hao ambao walikuwa wanashikilia nafasi ya tatu. Tumeona exactly the way ambavyo watu wanazungumza, jinsi ambavyo Anjella amezidi kuwa mshindi, lakini jinsi ambavyo anajitahidi kwenye industry anazidi kufanya vizuri, lakini tunafahamu kabisa kwamba ametuahidi ya kwamba anaenda kupati habari ambapo anaenda kupati na wanambea, na amesema kabisa kwamba yuko super excited, na ndio maana Harmonize akamsii tu akampa onyo kabisa kwamba asivimbe bicho, kwa sababu tunajua is right kwamba kwa sababu tayari ameshajitahidi, amefanya vizuri kwenye industry, lazima basi ajikite na akisha kabisa kwamba anazidi kujiingiza kwenye matamasha, anajaribu kufanya performance ili aone kabisa kwamba ukubwa wake uko wapi, ana uwezo wa kuwaburudisha watu na vitu vingine vingi kama hivyo. Anjella ambaye anazidi kujitahidi licha ya kwamba ana madhaifu yake ya kimwili ambayo pia hayajawa sababu ya yeye kuweza kuacha mziki wala kukata tamaa kwa namna moja ama nyingine. Hapana, anazidi kujitahidi, anapambana, tumeona anajitahidi sana, amekuwa msichana wa kipekee na wa kitofauti sana ambaye hajali kabisa. Anachojitahidi ni kufanya mziki mzuri na kuhakikisha kabisa kwamba kile anachokifanya basi kinamfanya yeye afanikiwe na aweze kufikia ndoto zake na kufikisha yale malengo ambayo alikuwa ameyatarajia kwenye industry. Tukianza kumchambua Anjella kwa haraka haraka, tunataka tumchambue kuhusiana na show ambayo anaenda kuifanya Mbeya. Watu wengi wanaisubiri waone hiyo show itakuwaje. Hata na sisi pia tutakujuza na tutakupa update mbalimbali ya kwamba hata akinukisha anaweza akafanya vile ambavyo sie tunategemea. About show hiyo ambayo anaenda kuifanya kwa Mbeya, tumeona kabisa ya kwamba Anjella anaweza akajitahidi akafanya vitu vya kitofauti. Tuliona ile siku ambayo ndo alikuwa anaapishwa kabisa ama anazinduliwa rasmi kwa kusainiwa katika Konde Gang, Konde Music Worldwide, watu wengi wakawa wanazungumza huyu bidada ataweza kweli kuperform na vitu vingine kama vile, lakini for the first time na vile ambavyo aliweza kufanya ile siku kwa mara ya kwanza kabisa, watu wakaona yes, hapa ndiko penyewe, kwamba amejitahidi, amefanya kitu cha kitofauti. Anjella amefanya performance kwa uwezo wake na ilikuwa ni mara yake ya kwanza mbele ya umati wa watu wengi sana na wengine wageni rasmi. Sasa hivi basi tuzungumzie kuhusiana na show ya Mbeya kwamba kwa vile ambavyo tayari ameshaanza kuwa mzoefu kwenye industry, ameshafanya ngoma kibao kibao, basi tutegemee mambo mengi kutoka kwa Anjella. Yamkini hii hapa ikawa ni balaa na nusu, akaweza kufanya show na show ikaenda vizuri zaidi. Lakini tusisahau moja kati ya role model wa Anjella ile kindakindaki kabisa ni bidada Nandy, moja kati ya bidada ambaye sasa hivi naye anazidi kufanya vizuri, yuko na Nandy Festival yake. Lakini Anjella anatupasha tu kwamba habari Cheers After Party vinyi itakuwa ni Royal Tugimbe Mbeya ambayo itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 5. Anasema ya kwamba Mbeya inaenda kuwa katika historia ya maisha yangu kwa kuwa jiji la kwanza kufanya show tangu nitambulike rasmi kama msanii wa muziki. Kwangu ni kubwa sana na naomba baraka zenu wakazi wa Mbeya na miji ya karibu. Tukutane tarehe 28 Mei 2021 Royal Tugimbe Mbeya, na Mungu basi aendelee kumsimamia. Alafu Harmonize anasema Mungu akisemaga yes, go make me proud.
Kwene, lakini Country Wizzy pia naye akasema Kwene. Watu wengine wengi kibao kibao wakaweza kumsifia. By the way, mi pia sina budi kumwambia kila laheri, alafu hakikisha kabisa kwamba anajitahidi na kuendelea kutengeneza industry ya mziki na kuweza basi kuleta changamoto nzuri kwa vizazi vinavyokuja katika industry ya mziki upande wa kina dada. Mimi nimekusogezea hiyo story, nimekuchambulia kuhusiana na Anjella, lakini pia Harmonize kuweza kumpa onyo kabisa kwamba asivimbe kichwa kwa sababu industry ya mziki si tunaifahamu wenyewe na ndio huko ambako yeye basi anapambania. Kwa hiyo akae makini sana. E bana, comment yako ni muhimu, lakini kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification ina umuhimu sana upande wako. Bye bye.